Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi huu wa 12, zikiwa zimesalia siku 28 kabisa huu mwaka kuweza kuisha, kuweza kuingia mwaka mwingine tena. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV katika Mawengi Sports tuweze kuangazia masuala zima ya kimichezo, ambayo michezo ambayo tunakwenda kuangazia ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana, mchezo ambao unatarajiwa kuweza kuchezwa kwa majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamu mchezo wa mwisho Simba ametoka kucheza na ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast na kuweza kutoa sare ya goli 1-1, na leo hii anaweza kuingia sasa kucheza na Jwaneng Galaxy kuweza kuwania tena nafasi nyingine sasa tupo hapa kuweza kuangazia, je, Simba katika mchezo wa leo huu ni performance ipi atakwenda kuionyesha na vipi ataweza kuonyesha msimamo mzuri au atakwenda kupoteza tena mchezo huu wa leo. Mimi ni Goodluck Muhete, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani Super Mido Size. Tutakwenda kuchambua naye na tutakwenda kuangazia masuala mbalimbali kuhusiana na klabu ya Simba kuelekea michuano hii ya klabu bingwa Afrika, ambapo Yanga atakuwa hapa hapa nyumbani dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Na leo tuanze na Simba ambao mchezo unategemewa kuchezwa hapo saa 10. Size, mambo vipi wa?
Bwana fresh.
Misha zinakwendaje?
Mwema kabisa.
Naona sura zetu zinaonyesha masuala ya kimichezo kabisa, sport mwanzo mwisho.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio bwana, majira ya saa 10 tuna mchezo, tunatarajia kwenda kushuhudia mchezo wa Tanzania. Macho yao yote yapo kwa klabu ya Simba kuweza kuangalia Simba ataweza kufanya nini baada ya kuweza kutoa draw hapa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas, na sasa ipo nchini Botswana na wameweza kuwasili katika mji wa New Town wa Botswana, moja ya miji mikubwa nchini Botswana ambayo ina moja miongoni mwa miji mikubwa sana nchini Botswana ambapo Simba ndio ameweza kufikia kule. Sasa tuweze kuangazia mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ni mchezo wa namna gani ambao tutegemea kuweza kuuona?
Yeah, kwanza ni mchezo mzuri kwa sababu matokeo yaliyotokea mechi ya kwanza kabisa yamewaaffect mashabiki wengi na wachezaji pia kwa ujumla.
Ndio.
Unajua kwa sasa hivi Simba Sports ana matumaini yake makubwa ya kufika nusu finali. Huenda performance ilikuwa chini sana kutokana na mawazo ambayo bado wanayo wachezaji wa Simba. Unajua katika nchi hii ukifungwa na mtani itakuchukua mwaka mzima takriban kuweza kusahau yale matokeo ambayo yamekupata.
Maumivu, ndio.
Yes. Kwa hiyo performance za Simba zilikuwa chini sana kutokana na wachezaji walibezi sana kwenye mawazo ya mashabiki kwamba tumefungwa goli 5 na inaonekana wachezaji waliumia sana. Si kwa kuwa tu wameumia kufungwa na Yanga, lakini idadi ya magoli imeumiza kwa kiasi kikubwa sana. Na kuna vitu vichache vichache hapa katikati vilikuwa vikizungumzwa sana kwamba Simba Sports ana kocha fitness hakuna, pia benchi la ufundi bado haijakamilika, kwa hiyo ndio maana performance ikawa chini zaidi. Lakini tukaja kushuhudia mechi ya ASEC Mimosas, bado Simba ilikuwa inaendelea kujitafuta tafuta, na ukiangalia performance ile mechi haikuwa nzuri sana kwa Simba na haikuwa ya kuvutia. Na ndio maana uliona anaongoza goli baadaye anakuja kuchomolewa, lakini hata aina ya goli alofunga ilikuwa ni aina ya goli la penalty.
Dakika ya 77 goli likasawazishwa.
Yes, alikosa nafasi nyingi na huenda kuna shida kwenye clinical finisher wa Simba, kwa sababu angalia mapungufu ambayo ilikuwa wanaonesha ASEC Mimosas, Simba anashindwa kuyatumia. Na ukiwa katika mashindano haya, moja ya kitu kikubwa zaidi ni magoli. Lazima ufunge magoli ili uweze kwenda mbele zaidi, kwa sababu pointi inaweza kuwa sawa, lakini aina ya magoli ambayo umefunga yatakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mechi ya leo itachagizwa na matokeo ya mechi ya kwanza ambayo Simba alicheza hapa Dar es Salaam na kuweza kutoka sare. ASEC Mimosas si kwamba tu ni kwamba wamekwisha, lakini aina ya performance inaonyesha ilikuwa ni nzuri hususan kipindi cha pili. Kwa hiyo leo itachagizwa na mbili. Moja ni kocha wa fitness kuwepo, kwa sababu Simba ilikuwa overconfidence sana kuanzia dakika ya 70 mpaka 90.
Ndio, lakini kabla tujaingia huko tu ni kurudisha nyuma kidogo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo tunaona Simba kipindi cha kwanza alionekana kuingia na performance nzuri sana, lakini kadri dakika zinavyozidi kwenda ndio tukazidi kuona ndo anazidi tena kufanya vibaya mpaka hali iliyokuja kusababisha kipindi cha pili goli likasawazishwa, akarudi tena baada ya goli kusawazishwa akarudi katika ubora wake. Nadhani pengine na hizi figisu figisu ambazo Simba zinaikumba zilizopo ndani ya klabu ya Simba huenda zikawa ni moja sababu ya kusababisha Simba kwamba inashindwa kuwa na hali nzuri uwanjani kama Simba tulioizoea, maana wachezaji wote ukimwangalia mfano Clatous Chama pamoja na kuingia kuweza kuingia uwanjani wa mashabiki walitegemea kuweza kuona kama mpira sasa unabadilika pale katikati, maana tayari ameshapatikana mtu wa kuweza kuchezesha, lakini haikuwa hivyo.
Yes.
Pengine hii labda shida inakuwa ni nini?
Kwanza matatizo ya Simba imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo mimi nalia nayo sana ni sehemu ya wachezaji wenyewe, kwa Sababu wachezaji wa Simba sasa hivi wanaonekana kutokujitoa zaidi na kuipambania timu, na kuna namna fulani hivi wachezaji wa Simba kama kuna baadhi yao wameshachoka. Kwa mfano ukizungumzia mtu kama Chama Clatous, huu ni msimu wake naweza kusema ni wa mwisho, kwa sababu tayari kila msimu unavyozidi kuingia performance yake inaenda inashuka zaidi. Ina maana tayari ligi anayotoka sasa hivi ambayo anacheza sasa hivi, ina maana watu wameshamzoea jinsi ya mpira wake anavyocheza, na walimu wengi wanaokuja Simba, chunguza sana, wanakuwa hawamuhitaji Chama. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye kwa na timu ikiwa inashambulia anapoza mashambulizi ya timu, lakini ni mtu ambaye pia timu ikiwa inahitaji kupata goli ni mtu ambaye anachelewesha pia ushindi wa timu. Kwa hiyo mimi kumtazama mtu kama Chama Clatous ni mtu ambaye hata kwenye mechi ya ASEC Mimosas asingeweza kuongeza kitu kutokana na aina ya mpira ambao alikuwa anacheza ASEC siku hiyo. Na baada ya hapo kama kuna makosa aliyofanya ASEC kipindi cha kwanza ni kuachia Simba wapite kwenye mianya ambayo ASEC walikuwa wanaiachia. Na ukitaka Simba ikufunge basi waachie wacheze mpira afu and then achia mianya.
Mianya.
Yes, kwa hiyo utaadhibiwa sana Simba. Lakini kipindi cha pili kilivyoingia ASEC wakajua kabisa kwamba yes, tulikuwa tunakwama sehemu fulani na Simba kulikuwa tunapita kwenye target zetu hizi ambazo tumeziacha. Sasa ili tuwazuie Simba lazima tubane hii mianya ya mipira inayopita na pamoja na wachezaji kupita, ina maana tukiwabana hapa kuna namna moja ama nyingine tutapata ushindi. Lakini bado timu ikiwa performance yake ni ya chini sana. Kama unafuatilia Simba vizuri kwenye mechi 3 mpaka 4, Simba wakiwa hawajapata goli wanachezaga chini ya kiwango sana. Lakini wakipata goli wanarudi kucheza kwa kasi, wanarudisha ile goli afu wanarudi tena kuwa chini. Si kwa sababu wanapenda, hapana, kutokana na tempa ya mechi, alafu kutokana na mazoezi ambayo wanayafanya. Na ndio maana naambia katika benchi la ufundi hakuna watu muhimu zaidi kama watu wawili. Moja ni kocha mkuu, lakini wa pili ni fitness coach, kwa sababu fitness coach anaweza kaifanya timu icheze dakika 90 bila kuchoka. Na kama unakutana na opponent kama ASEC Mimosas, mtu kama Al Ahly, labda mtu kama Wydad Casablanca, mtu ambaye ana kasi na ukizingatia mazoezi yao ni mazuri kuliko wewe na unaonekana unachoka kipindi cha pili, ina maana lazima atakuadhibu, si ndio? Kwa hiyo kama Simba amepata fitness coach mapema na kocha amepatikana mapema, na imani kuna kitu kitaenda kujitokeza. Siwezi kufunguka moja kwa moja nikasema kwamba mechi ya leo itatoa takwimu, taswira moja kwa moja kwamba ujua kocha mpya kuna kitu kimeongezwa. Si rahisi sana. Unajua mbinu za mwalimu mpya, sidhani kama wachezaji wamejiadapt moja kwa moja kwenye mechi ya leo, kwa sababu mwalimu anapoingia kwenye kikosi mara zote huwa anaacha kwanza wachezaji wacheze kwa mbinu ambazo wanazifahamu wao, afu then baadaye anakuja kuweka mbinu zake, japo atakuwa anatumia ule muda kuwaelekeza jinsi ya kucheza na jinsi mategemeo anayotaka. Lakini kwa leo nikisema kwamba Simba anaweza kuja kasi sana, anaweza kuja moto na anaweza kupata ushindi, itakuwa muongo, kwa sababu siamini katika hilo swala kwamba kuadapt moja kwa moja kwa siku tatu ambazo Mwalimu Benchikha kakaa kwenye kiwanja cha mazoezi sio rahisi. Kwa hiyo shida ya wachezaji wa Simba haipo kwao wenyewe, yaani Simba wachezaji wao ndio wanasababisha haya matatizo yote yanatokea, kwa sababu kama wachezaji wakijituma, basi naamini kuna kila sababu ya Simba kufika nusu finali kama waliojiwekea. Lakini kuna upande wa viongozi, wao wana play part yao ya kusajili wachezaji bora ambao wanawaamini, ndio. Na kazi ya kiongozi siku zote ni kufanya usajili bora wa wachezaji bora kwenye kikosi bora ambacho kinacheza katika msimu. Kwa hiyo viongozi wamefanya part hiyo, wamefanya wachezaji ambao ni bora, na kitu kingine ambacho wamekifanya pia viongozi wa Simba wameleta benchi la ufundi ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo kumtoa mwalimu Benchikha Algeria na kumleta hapa sio kitu rahisi. Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo Simba yani mifuko imetoboka kwa kiasi kikubwa sana. Na ukifuatilia mshahara wa Benchikha ni mshahara mkubwa sana. Kwa hiyo hauwezi kumtoa mwalimu professional kama ile.
Yeah, tulionyesha aliomba ni zaidi ya dola 900 sasa hivi.
Yes, na maana akasema hauwezi kumtoa mwalimu kama yule alipotoka kuja hapa kama huna kama huja set standard yako vizuri. Kwa hiyo shida ya Simba ni ipo kwa viongozi, kwa wachezaji pia.
Ndio. Sawa. Sawa, tuangazie sasa, turudi kwenye mchezo wa leo Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo umeweza kugusia kwamba japo umeshatupa mdodoso kidogo kwamba uweze ukaizungumzia sana kulingana na performance ya Simba. Sasa tuangalie kwa mchezo wa mwisho ambao tunaweza kuona Simba akiwa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy aliweza kupata ushindi, lakini alipo ushindi wa 2-0, si ndio? Lakini hapa nyumbani akaweza kupoteza kwanza baada ya kuweza kubali kichapo cha tatu ambapo Jwaneng Galaxy ikaweza kuwapa nafasi. Na Jwaneng Galaxy hawajabadilisha kocha, bado kocha ni yule yule, ila Simba wana kocha mwingine mpya ambaye ni mzoefu katika mashindano hii. Je, Simba tuweze kutegemea tena kiwango gani ambacho kwenda kuonyesha? Je, kuna mabadiliko yote ndani ya Simba?
Kwa wachezaji wa leo wa Simba, na maana nikasema kwa mwanzo kwamba kama wenyewe wakiamua sasa kujitoa na kuamini kwamba sehemu ya kupata namba kwenye kikosi ni leo, na huenda kuna mwingine kwa anakaa benchi hakujua siku ambayo atakuja kuanza. Kwa hiyo huenda leo kwa product yake kuweza kupata nafasi kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi kitu kingine ambacho nilisema hapo mwanzo, Kama Mwalimu BENCHIKHA atatumia kikosi kile ambacho anakitumia Robertinho kwa mara ya mwisho, kinaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini akisema afanye rotation leo itamgharimu kwa sababu hawa Jwaneng Galaxy ni wametoka kumfunga Wydad Casablanca, kigogo kabisa Afrika tunajua, na amemfunga dakika 38, lakini mpaka dakika 93 watu wamedefense.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani hao wazuri zaidi kwenye kukaba. Kwa hiyo kama watatanguliwa Simba, yes, wanaweza kushikilia bomba.
Kwa maana kwamba wanaweza kushikilia bomba.
Kwa hiyo kama watafungwa Simba kipindi cha kwanza wasipokuwa makini, na kama Jwaneng Galaxy wataziba ile mianya ya Simba, unajua mpira una njia zake, na ndivyo Simba ambavyo wanafanya. Kwa hiyo naamini kitu kingine kwamba kwa mechi ya leo naipa nafasi Simba kutokana tu na matokeo ambayo imetokea hapo awali na matarajio ya Simba na malengo ya Simba kwa msimu huu, sababu hauwezi kufika nusu finali bila kumfunga Jwaneng Galaxy na bila kushinda mechi zako ambazo unakutana nazo hapa nyumbani.
Ndio. Kwa kifupi sana tuangalie eneo la katikati la Simba ambapo tumeona kwa asilimia kubwa linaonekana kukatika pamoja na beki zake. Inaonekana kama zimekuwa ni nyepesi sana kupitika. Vipi hili unalizungumziaje?
Kwa sasa hivi nizungumza kitu kimoja. Siku moja nilikuwa na mtu sehemu nikamwambia kama mashabiki wa Simba wanahitaji mabadiliko kwenye kikosi, basi watakiwa wakubaliane na mapanga ambayo watakaopita Simba Sports Club. Kwa sababu tunafahamu kuna wachezaji wa viongozi, kuna wachezaji wa mashabiki, si ndio? Kwa mfano kipenzi cha Simba ni Chama Clatous, Shomari Kapombe, Zimbwe Shabalala, si ndio?
Luis Miquissone ndio.
Luis Miquissone. Lakini kama wana Simba wanataka mafanikio kwenye kikosi chao na wanaamini kabisa kuna siku Simba itakuja kupata mafanikio, itakuja kurudi kwenye Simba ile ambayo tunaifahamu sisi kama mashabiki, basi lazima wakubaliane na mapanga ambayo watakaopita. Kwanza moja, kuna wachezaji Simba sasa hivi wanacheza wakati wakiwa yaani wameshaingia mwisho kuchezea Simba, kwa maana ya kwamba hawaendani, niseme kwa lugha rahisi kwamba hawaendani na kasi ya mafanikio ya Simba.
Yes,
Kwa hiyo wanahitaji Simba kufanya mabadiliko hasa eneo la katikati. Simba atakiwa atafute namba 6 mwingine ambaye atasaidiana na Ngoma, lakini pia Simba atakiwa apate namba 3 na namba 2 wengine ambao watakuwa backup ya Kapombe pamoja na Shabalala.
mko.
Sio kama Simba Sports hamna mafubeki ambao wanaweza kuwazidi Shabalala na Zimbwe na Kapombe, lakini wapo, ila isipokuwa tayari pale kuna mizizi, yani kuna mchezaji fulani ni wa kiongozi kwamba panga pangua lazima ataanza.
Ndio, lazima acheze.
Yes. Kwa hiyo ukimsema umchezeshe mtu mwingine ambaye tofauti na mchezaji kiongozi, moja kwa moja ugomvi unaanzia hapo.
Ndio. Ndio ugomvi unaibuka hapo.
Lakini kama kuna siku sasa BENCHIKHA ataamua sasa, sababu tumsikia siku yetu Try Again alizungumza kwamba wao kama uongozi hawatamuingilia mwalimu kwenye professional yake, si ndio?
Ndio.
Maamuzi yake ni maamuzi yake. Kwa hiyo kama watamwacha, naamini mwalimu hatapendezwa na Kapombe. Kwa hiyo lazima atatafuta mbadala wake. Hapo kuna kutafuta mbadala wake ndipo ambapo Simba itazidi kupunguza makosa ya kujirudia mara kwa mara. Simba sasa hivi akifungwa lazima atafungwa. Kwa namna gani? Ni lazima pale katikati kufanyia marekebisho, beki 2 na beki 3 watafute mbadala. Beki 4 kuna Kennedy pamoja na Inonga, lakini Inonga anacheza overconfidence sana. Yaani kwa yes, kapitiliza kujiamini.
Unaona kama kapitiliza kujiamini kujiamini.
Kwa hiyo ndio maana akasema anatafuta mtu mwingine ambaye atakuwa backup ya Inonga, na pale katikati namba 6 tunawatakiwa, lakini kama watapata namba 8 mwingine is very good, lakini bado Mzamiru anatosha, na naamini kama Mzamiru ataanza kwenye mechi 2 mpaka 3, basi mwalimu BENCHIKHA atakuwa kapata walau suluhisho ya matatizo ambayo yapo Simba. Lakini bado wanahitaji wafanye usajili mkubwa, na maeneo kama haya katikati pamoja na nyuma yatakuwa hayafikii kwa muda ambao kila mtu tunaona Simba anafikiwa nyuma, na tutaona mapungufu yapo tu.
Sawa. Sawa, na tukiwa tunamalizia sasa tuweze kuangalia kwa mchezo wa leo, endapo kama Simba akipoteza, huenda hii inaweza ikazua taswira gani kwa wapenzi wa Simba?
Itakuwa ni mshtuko mkubwa sana, kwa sababu najua mashabiki wengi wa Simba. Mimi binafsi nikikwambia, katika viwanja vitatu ambavyo Simba anaweza kuchukua pointi 3 kwa rahisi ni kiwanja cha Jwaneng Galaxy pale Botswana. Kwa nini? Simba kwa sasa hivi, ndio maana nikasema kwanza Jwaneng wanakutana na Simba muda mbaya sana. Jwaneng wanakutana na Simba muda ambao Simba wanahitaji matokeo. Lakini pia wanakutana na Simba muda ambao wachezaji wanatafuta namba kwenye kikosi. Lakini pia yes.
Ambao bado wanatetea kama panga lisije likapita kwao.
Lakini pia wanakutana na Simba muda ambao dirisha la usajili limekaribia. Kwa hiyo kila mchezaji atataka perform ili amridhishe mwalimu abaki. Lakini mchezaji mwingine atataka perform amridhishe uongozi abaki.
Lakini vile kwa Jwaneng Galaxy inaweza kuwa ni ndivyo hivyo hivyo.
Ukimwangalia Jwaneng Galaxy katika takwimu za timu 15 ambazo zina umri mkubwa zaidi ambazo zimetolewa na CAF msimu huu, Jwaneng Galaxy ipo nafasi ya 11. Kwa hiyo ina maana ipo nafasi ya 14, yes. Kwa hiyo ina maana ana umri mkubwa sana kwenye kikosi chake. Lakini ukimwangalia Simba Sports ipo nafasi ya 11. Kwa hiyo pia naona ana umri mkubwa. Sasa umri siku zote huwa hauchezi.
Unacheza performance ya mchezaji. Kuna performance afu kuna jitihada. Ukiwa na jitihada, ukiwa na performance pia kila kitu kitakwenda sawa. Kwa hiyo kupata ushindi lazima wazingatie kwanza vitu vitatu. Kwanza, dirisha la usajili imekuja, hii issue inabaki kwa wachezaji wenyewe. Dirisha la usajili inakuja, mwalimu kaja mpya, tunahitaji matokeo tuweze kutuliza tempo ya mashabiki. Kama tunavyojua mechi ya ASEC Mimosas uliona mashabiki wa Simba huwa watokezi kwa kiasi kidogo kiasi kile, lakini kwa kiasi ambacho wametokea kama wamesusa fulani hivi.
Walisusa.
Sasa wanakuja vipi kiwanjani? Ni kuhakikisha leo Simba anapata ushindi mechi ya ugenini ili ajenge imani kwa mashabiki wake. Lakini kitu kingine ambacho nachokiona kwa Jwaneng Galaxy bado pia ana faida kwa sababu ukiangalia Jwaneng wana wachezaji ambao wana speed au wana kasi tuseme hivyo. Wanajua kabisa kwamba Simba tucheze nao vipi. Mapungufu ya Simba yanahesabika. Ni rahisi sana kuya mark kwamba wakiachia mianya pita kwenye mianya.
Ndio.
Wakienda kushambulia piga counter attack. Yaani hizo issue ndogo sana.
Kwamba vitu viko Simba vinaonekana.
Yes, kwa hiyo lakini leo mechi ya leo naamini kabisa kwamba quality itaamua. Ataitumia nafasi zake vizuri na atapata ushindi.
Ndio. Naam, sawa mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama ulivyoweza kusikia kwamba BENCHIKHA anahitaji kuweza kutumia kikosi kile kile kilichokuwa kikitumiwa na Robertinho ili kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kupata alama tatu ugenini. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Ulikuwa nami Goodluck Muhete katika kipindi hiki cha uchambuzi, lakini vile vile nilikuwa na mchambuzi wangu Super Mido Sise kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kukuletea uchambuzi yakinifu kabisa wa swala zima la mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapo majira ya saa 10 kamili za jioni dhidi ya Simba na Jwaneng Galaxy, Simba akiwa ugenini. Langu jina ni Goodluck Muhete, ni kusitiwa na utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea ndani ya Mawengi TV, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu. Nyuma ya kamera alikuwepo Daudi Ndamo kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kutupata vyema kabisa. Mpaka kufikia hapo nikwambie bye bye.